Vya kutosha kwenye goli lao la tatu, lakini hata wachezaji wetu badala ya kucheza kwenda kukaba nafasi wakaanza kulaumu, mpira unaendelea. Hata wao wangeweza kufanya kidogo zaidi ya pale, tungeweza kupata matokeo tofauti kwenye mchezo huu, lakini hii imeshapita. Tunawapongeza wachezaji wetu, wamejituma vya kutosha, wamemwaga jasho lao lote uwanjani, haikuwa riziki.
Nafasi ya goalkeeper imeonekana kuendelea kwa tatizo.
Kauli hiyo tunaweza tukasema kwamba marefa wanawaonea Azam FC.
Tunafanya kazi yetu, wanafanya kazi yao. Wacha tuzungumzie kazi yetu, tunatakiwa tukaboresha timu yetu basi.
Eneo la golikipa limeonekana kama Azam bado halijapata dawa. Je, ni imeshindikana kabisa? Kwa sababu tunaona kila siku tunarudia makosa kama yale yale.
Mimi sioni kama kuna swala la kulaumu kipa. Mimi nadhani tunabidi tumpongeze aliofunga basi. Kulaumu kipa magoli, nadhani tu juzi hapa ameangalia mechi ya Chelsea na Arsenal, mechi ya daraja ya juu kabisa, yamefungwa magoli ya kumlaumu kipa tofauti na nyinyi mnaangalia mpira kila siku. Yaani mkiwa mnalaumu makipa namna hii, basi mtakuwa hata kulaumu makipa kila siku, kwa sababu makipa unafungwa kila siku magoli. Kwa hiyo mimi nampongeza pale alofunga basi.
Zaka, shida inakuwa wapi? Mara nyingi mkicheza na Young Africans mnaanza kutangulia kupata mabao, lakini baadaye wanakuja wanarejesha.
Brother, katika nchi hii hakuna timu ambayo imeifunga Yanga mara nyingi kuliko sisi kwa kulinganisha kwa idadi ya mechi ambazo zimechezwa. Kwa hiyo hakuna tatizo. Labda waulize wao wengine kwa nini wamepata tatizo. Yaani sisi na Yanga tumewafunga sana Yanga kuliko, yani ratio ya mechi za kucheza baina yetu na wao. Ukiangalia mechi ambayo tumecheza tumeshinda sisi na wao wao, ile gap ni dogo kulinganisha na timu zingine zote. Kwa hiyo ukizungumza tatizo labda unakosea. Nadhani inabidi appreciate. Asanteni sana jamani.
Shukrani.